Mwaka huu wa 2021 umeshuhudia milipuko kadhaa ya volkeno kote duniani, ikiwa ni pamoja na ule wa mwishoni mwa wiki wa mlima Nyiragongo nchini DRC. Kabla ya hapo kulikuwa milipuko mingine nchini Indonesia, St Vincent, Guatemala, Iceland na Sicily. Kwa karne nyingi milipuko ya volkeno imekuwa na athari za kila aina, huku wanasayansi wakifanya kila juhudi kuhakikisha kwamba kuna data na taarifa za kutosha ili kuweza kutabiri milipuko hiyo kabla haijatokea. Mara nyingi utabiri huo aidha haujafua dafu au haujawa wa kutegemewa. Kwa mfano, katika mlipuko huo wa hivi karibuni kabisa wa mlima Nyiragongo mashariki mwa DRC, baadhi ya wakazi wa eneo linalozunguka mlima huo wameshutumu mamlaka husika kwamba haikutoa maelezo ambayo yangewasaidia kuchukua hatua za kuhama kutoka kwa maeneo hatari kabla ya mlipuko huo kutokea. Na ingawa kulikuwa na ripoti kwamba wengi wa wakazi walitahadharishwa mapema, mifumo inayotumiwa kwa tahadhari kama hizo siyo ya kutegemewa sana. Hali ni hiyo hiyo katika sehemu zingine duniani kote, ambapo licha ya watu kujua kwamba siku moja mlipuko wa volkeno utatokea katika mlima fulani, data za kutosha ni nadra, hali ambayo inaifanya vigumu kabisa kufanya utabiri wa kutegemewa. Lakini sasa watafiti wa mamlaka ya NASA hapa Marekani wanasema data ya satellite za kisasa itasaidia katika kutabiri milipuko kama hiyo miezi au hata miaka kabla haijatokea. Tarsilo Girona, ambaye ametayarisha ripoti inayoangazia utafiti huo, ni mtafiti kutoka chuo cha jiofisikia cha Fairbanks na chuo kikuu cha Alaska na mfanyakazi wa zamani kwenye maabara ya NASA.
One of our main goals, main tasks, is to monitor volcanoes in real time, provide a lot of extra information that we can use to better understand the activity of volcanoes and to better
Lengo letu kuu ni kufanya ufuatiliaji wa volkeno kwa njia ya moja kwa moja, na kwa hivyo kwa kutumia njia hii inamaanisha kwamba tutatoa taarifa nyingi zaidi ambazo zitatuwezesha kupata ufahamu zaidi wa matukio ya volkeno na kutabiri milipuko.
eruptions. So that's what the direct goals. We will be able to use this.
Utabiri wa milipuko ya volkeno kwa sasa unategemea mifumo ya kufuatilia matukio, ikiwa ni pamoja na ongezeko la tetemeko za ardhi pamoja na mabadiliko ya mvuke au gesi itokayo ardhini, lakini ni nchi chache tu zilizo na mifumo kama hiyo ya kufanyia utabiri takriban volkeno 1500 kote duniani. Timu hiyo ya NASA ilifanya tathmini kwa miaka 16 ya joto litokalo chini ya ardhi kwa kutumia vifaa vikiwa kwenye satelaiti zake kwa milima kadhaa kote duniani ambayo imeonyesha dalili za volkeno katika miaka ya karibuni. Hii bila shaka itakuwa ni habari njema kwa nchi ambazo kwa miaka mingi, kwa sababu ya kukosa uwezo wa kiteknolojia, hasa juu ya gharama ya vifaa vinavyohitajika, hazikuwa na jinsi ya kujua ni lini volkeno zitalipuka na hivyo kuwatahadharisha wananchi wake mapema. Baadhi ya nchi hizo ziko barani Afrika na zinatumai kwamba teknolojia hiyo itazifikia kama tu itakavyokuwa katika mataifa yaliyoendelea. Kutoka meza ya sayansi na teknolojia, BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika, Washington.